Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe katika tafakari yetu ya leo, siku ya Alhamisi ya wiki ya pili ya Majilio. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Nabii Isaya sura ile 41 mstari ule wa 13 hadi ule wa 20. Na somo letu la Injili ni kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile 11 mstari ule wa 11 hadi ule wa 15. Baada ya kuyasoma masomo haya, ni kualike tutafakari neno letu la uzima ambalo limetoka katika mwinjili Mathayo ile sura ya 11 mstari wa 11, na neno hilo linasema hivi: Amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Wote wale waliomtangulia waliyafanya hayo kwa uwezo wa neno, kwa sababu bila yeye hakuna chochote kilichofanyika. Maandiko yanatuambia hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Narudia sehemu hiyo. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Mwinjili Yohana ile sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Lakini mkazo zaidi uko katika huu mstari wa tatu. Hivyo vyote au yote yaliyoonekana hufanyika kabla yake, licha ya ukuu wake hayazidi ufunuo huu wa wazi na wa kweli wa Mungu, yaani neno kumulishwa. Injili Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 14. Hii ndiyo maana ya Yesu kuyasema maneno haya, amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wanawake aliye mkuu kuliko Yohane Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Injili Mathayo ile sura ya 11 mstari wa 11. Lakini mkazo hapa uko katika mstari wa 11b, yaani walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Mdogo huyu katika maana ya kwanza ndiye Kristo Yesu. Katika maana ya pili, aliye mdogo ni yeyote yule aliye tayari kuyafanya mapenzi ya Mungu bila kujibakiza, na hasa katika hali ya unyenyekevu. Maandiko yanatuambia, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakweza. Injili Luka ile sura 18 mstari wa 18b. Yesu Kristo anaweka msingi mpya wa mwelekeo sahihi wa kufuata kuelekea uzima wa milele. Yesu analisema jambo hili wazi kabisa: mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Injili ya Yohana ile sura 14 mstari wa 6. Hivyo manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Mathayo ile sura 11 mstari wa 13. Yesu Kristo ndiye tunayepasa kujisalimisha kwake mwili na roho, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Waraka ule wa Mtume Paulo kwa Kolosai ile sura ya kwanza mstari ule wa 16. Ndugu yangu, katika hali hii na mamlaka haya aliyokuwa nayo Yesu, ni wapi unaweza kusimama mwenyewe? Hivyo ndugu yangu, ili kuwa imara na wapya, yatupasa kujenga urafiki wa kweli na wa kudumu kwa huyo tunaye msubiri kwa hamu, yaani Masiha wetu. Nabii Isaya Anatuasa kwa kusema, tazama nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kuparuia chenye meno, utaifikicha milima na kuisaga, nawe utafanya milima kuwa kama makapi. Isaya ile sura 41 mstari wa 15. Masia ajaye ndiye atakayetufanya vyombo vipya vya kupuria. Kuenenda naye ni kufuata njia yake. Kipindi hiki cha Majilio ni kipindi cha kujifunza tabia ya Masihi wetu, yaani unyenyekevu, upole, huruma, msamaha, haki, kweli, upendo na utii. Kiburi, majivuno na yote hayo yaliyo mizizi ya dhambi yatokanayo na majivuno yetu hayana mwelekeo wa Masia wetu. Yatupasa tupungue ili Masia aongezeke katika maisha yetu. Injili ya Yohana ile sura ya 3 mstari wa 30b. Na tunaporuhusu jambo hili la kupungua ili yeye Masia aongezeke, hakuna litakaloshindikana hata katika muonekano wetu ulio duni. Mungu kupitia mtumishi wake Nabii Isaya anasema hivi: nitapanda katika jangwa mwerezi, mshita, muadasi, mbono, nitatia katika nyika mbereshi, mtihari na mteashuri pamoja, ili waone na kujua, wakafikiri na kufahamu pamoja, ya kuwa mkono wa Bwana ndiyo uliofanya jambo hili. Isaya ile sura ya 41 mstari wa 19. Rejea pia Isaya ile sura ya 43 mstari wa 19. Na ujumbe ni kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendeni Bwana ninyi nyote mlio watauwa wake. Bwana huwahifadhi waaminifu, humlipa atendaye kiburi malipo tele. Zaburi la 31 mstari wa 23. Tuombe. E Yesu mwema, u Bwana wangu na Mungu wangu, tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mwenyezi Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakia Alhamisi njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe, comment, lakini zaidi tuendelee kumega mkate pamoja. Asante.